Harakati za Bongo.
Msanii nyota wa muziki wa kizazi kipya nchini Diamond Platnumz leo ameibuka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuomba radhi kwa mashabiki wake, lakini pia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni mara tu baada ya BASATA kutoa tamko la kumfungia kufanya maonyesho yoyote ndani na nje ya nchi, na ni kutokana tu na kuperform wimbo wao wa Mwanza ambao ulikuwa umeshafungiwa. Taarifa hii ilitoka tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 2018 mara baada ya kuperform wimbo huo wa Mwanza katika show yao ya Wasafi Festival huko Mwanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond mapema leo ameposti video akiwa na Rayvanny na kuomba radhi kwa Watanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwenye caption akaandika, japo tunajitahidi kuwa vijana wa mfano bora kwenye taifa letu, lakini kama tulivyoumbwa binadamu hatuwezi kupatia siku zote. Lazima itatokea siku tutateleza tu, ila utelezapo ni vyema kulijua kosa na kujirekebisha ili kesho na kesho kutwa isijirudie. Inshallah Mwenyezi Mungu atusimamie na kutuongezea juhudi na maarifa katika kazi zetu, ili kwa pamoja tuzidi kukuza muziki wetu na kuendelea kuiwakilisha vyema na kulipa sifa nzuri na heshima nchi yetu. Tuseme amin.
Harakati za Bongo.
Habari, naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante sana.
Harakati za Bongo.